KK anatoa onyo,
Ehe. Kweli kabisa.
anasema marufuku kuwachangisha wananchi.
Jipu limeshaiva. Ana watoto, unaona huyo.
Naomba tutulie kidogo, najua mna munkari, nipe nafasi.
Haituzi.
Anasema marufuku kuchangisha wananchi zile fedha za busti, kwa sababu labda hayuko madarakani. Ndio maana amesema Mheshimiwa Mnyota, ukiwa gerezani unasikiliza, huo ni mungurumo wa bajaji, lakini hujui namba.
Ni kweli.
Yeye anajua maendeleo yamekuja, hajui utaratibu wake.
Ni kweli.
Atulie, atulie.
Haelewi.
Mimi kwangu, pamoja na kuletea fedha hizo, lakini wananchi wamechangia ujenzi wa choo na kuchimba shimo la choo pamoja na fedha milioni 87, na ndivyo maelekezo ya serikali, ndivyo alivyo maelekezo ya serikali. KK ulikuwa madarakani, CCM walikuwa wakukosoi kwa uongo, walikuwa wakukosoi kwa ukweli. Njoo na wewe na ukweli,
Kweli mwambie pone.
tuache kuvuruga. Ndio mengine tukimbiza wengine huko. Kila siku mlio unasema tukachome barabara. Kweli? Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye ameleta hizo fedha na kuzisimamia. Msiwaamini, na kuomba mtu wa zeze utulie. Nakuomba samahani. Tunasema haya kwa sababu ni mambo ya ukweli na ya wazi. Hawa kina KK na Chadema yao wasubiri kama sisi walivyosubiri walivyokuwa naongoza wao.
Kweli kabisa.
Tuache tukamilishe, tuhukumiane 2025, 2024. Lakini sisi tuna mengi ndani ya kipindi kifupi tunataja fedha. Amesema Mheshimiwa Diwani. Leo unatoa maonyo KK.
Onyo.
Unatoa maonyo, wewe ni nani?
Hatumuelewi sisi.
Wewe ni nani KK unatoa maonyo?
Dunia hii.
Ulikuwa mbunge, ulikuwa diwani, unafahamu taratibu za viongozi, wewe ni nani? Hata Mbowe bosi wako hawezi kutoa maonyo. Hata Mbowe hawezi kutoa maonyo. Unatoa maonyo, unataka serikali ikikukamata useme umeonewa.
Baba.
Na hatukukamati, tutakusamehe, lakini tutakukumbusha wewe sio kiongozi kwa sasa.
Asante. Nashukuru.
Wewe sio kiongozi kwa sasa.
Atuachie.
Acha. Malizeni kwanza changamoto zenu. Sio mkasema serikali ya CCM itukamata. Utatoaje maono raia? Raia unatoa maono kwa viongozi wa serikali kwenye serikali raia.
Safi kabisa.
KK umesahau nini? Hekima bado ulikuwa nayo. Umepotea sasa au migogoro?
Ehe.
Au migogoro? Raia ujiamkia raia. Raia ujiamkia raia. Useme natoa maonyo kwa serikali. Ni ulevi wa namna gani? Unajua mama tunampongeza alileta mkutano wa hadhara, lakini iwe na adabu, mfuate sheria, mfuate utaratibu.
Kweli. Kweli. Hapo sawa.
Tusiamke amke tu maneno.
Kweli.
Sasa utawaamrisha watu wanaokuamini, watakataa michango halali ya serikali, watapata matatizo, watakulaumu KK.
Kweli baba.
Watakulaumu KK, wewe sio dola, wewe sio serikali.
Michango
Ambaye anaweza kukataza michango kama sio sahihi ni mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa basi.
Kweli baba, tulishangaa sana na sisi.
Na rais labda. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM daima, vinywa vya
Wakati wao wanafanya kazi CCM kwenye kata hii walikuwa wanawaangalia na kama kuwashauri kwa hekima. Lakini wao ni uongo na fujo, na ni lazima mwenyekiti umefanya jambo la maana kukanusha. Uongo ukizoeleka unaaminika.
Baba.
Uongo ukizoeleka unaaminika. Mwache Mama Samia afanye kazi.
Hapo sawa.
Mwache Njeza afanye kazi.
Kweli.
Mwache Mnyota afanye kazi. Wakati mwingine kukiri kwamba nilikosea au nilikuwa na mapungufu ni kunyamaza, ni hekima pia.
Kweli baba.
Sio nakuja kuongea vitu ambavyo sasa baadaye vitakosesha utu. Hatuwezi kuishi kwa namna hiyo.
Ni kweli.
Siasa ni maendeleo. Siasa sio kupinga kila kitu. Siasa sio uongo. CCM oye! Na ndio maana nasema wananchi wa Nsalala wakati mwingine muwasamehe.
Msiwaamini ila muwasamehe, kwa sababu mgogoro alionao ni mkubwa.
Ni kweli baba.
Ingekuwa ni meli ilizama hiyo, ila kwa sababu ni binadamu ndio maana mnaona wanatembea huko, lakini hawako sawa sawa.
Ni kweli tumeona na sisi.
Mimi nilikuwa Chadema, nilikuwa diwani, nilikuwa kiongozi, ninawafahamu ndugu zangu, ninawafahamu, sio watu wa kuvumilia jambo, wana wivu. Hata mimi nilikuwa na wivu, lakini mmenisamehe, si ndio? Wana wivu, wana wivu, yaani wanatamani wananchi mbaki kwenye lindi la umaskini. Hivi leo hii walikuwa wanachoma barabara, barabara ilikuwa uchaguzi, barabara ilikuwa viongozi, barabara ilikuwa sanduku la kura.
Hatuwezi. Njwani Ni kweli.
Haiwezekani. Kila saa wanaimba CCM, CCM, CCM. Wana wapi? CCM haijaiba mazao yenu shambani, ni wavivu nyewe kulima. Uvivu wenu mnaondolewa madarakani kwa sababu hamfanyi kazi. Leo hii tungewapa nchi mkuu wa mkoa, tuseme mwenyekiti China ndio mkuu wa mkoa, Mwasenga ndio mkuu wa wilaya Mbeya mjini, anafuta kazi mkuu wa mkoa kwa mkuu wa wilaya.
Ehe!
Utawala wa Kambale uko kule, ndio maana wengine tulikimbia.
Wewe wape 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 wape.
Kuongoza ni hekima na busara, kuongoza ni kuvumilia, kuongoza ni utashi, kuongoza ni fikra pevu, kuongoza ni maono. Chadema hawana hayo, hawana hayo. Leo tukiongea jambo moja hapa, mheshimiwa mwenyekiti na wananchi wa Nsalala wamekataa na CCM, CCM, mkataba wa bandari, mkataba wa bandari. Hawajasoma, hawajasikiliza, hawajatafakari. Lakini tukiwauliza leo, mheshimiwa mwenyekiti, ile ruzuku waliokuwa wamezira wamepokea juzi bilioni 1 bilioni 2.9. Hawasemi humu, na ndio chanzo wanazofukuzana. Inaonekana yule wa mkoa amevuta zote, si wa wilaya ndo amekumbatia, si amefuatwa, haieleweki. Semeni na haya kwamba hii serikali ya Mama Samia ina hekima, imetupa ruzuku bilioni 2.9. Baniani mbaya kiatu chake dawa.
Asante, asante, ongea.
Kila saa Mama Samia kakosea, Mama Samia kakosea, Mama Samia kakosea. Haiwezekani. Hii mikataba nchi na nchi sio ya kwanza sasa. Ilikuwa kwa mikataba ya Net Group Solution alichukua TANESCO, walikuwa walichukua reli. Kwa nini ndio mnapiga kelele? Au ilikuwa mirija yenu? Na hii yote mheshimiwa mwenyekiti, waendelee kukisema Chama cha Mapinduzi kwamba akitoa huduma bora, kwa sababu ule mkataba unaenda kuboresha na kuongeza mapato ya nchi. Unaenda kuboresha na kuongeza mapato ya nchi zaidi ya mara 70 kuliko unavyopata sasa. Wanahangaika tu, wanahangaika tu.
Kama chocho mabanzi.
Wakatafute makeke mtoni.
Waseme na ya kwao kwamba pamoja na haya tunasema bandari, lakini tumepokea na mama juzi. Ndio wengine wanaruka Ulaya na wengine wanagombana huko. Wakatae kama sio kweli. Hizo hela nasikia kama zimeliwa mkoani au zimeliwa wilayani. Mwasenga kapiga, China kapiga, sijui. Sielewi sasa mgogoro wao ni nini.
Wanajua wenyewe. Hadi Tundu Lissu.
Sasa hasira za kwao za ugomvi wao wasituletee CCM.
Huko huko.
Wasimguse Mnyota diwani wetu, wasimguse Njeza mbunge wetu, wasimguse Mama Samia rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Maneno maneno tu.
Maji
Maneno maneno tu. Utafikiri wako kwenye ukoo wenza. Maneno maneno tu. Mliaminiwa, mliferi. Mlipewa kata, mliferi. Hebu ache CCM ifanye kazi.
Ndio.
Acha viongozi wa CCM wafanye kazi.